Tanzania. Uwekezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mzuri mno, na hasa tunapofikia kwa swala la kusema halmashauri tutatoa tu eneo, mwekezaji atafanya kila kitu. Nilikuwa ninaomba ni vyema masharti yote yakajulikana mapema kabla utekelezaji pale haujakamilika au haujaanza. Tumeona maeneo mengi sana mwekezaji anapokuwa amekamilisha kitu ambacho anakihitaji yeye, alafu akakaa mezani, lazima yeye atapanga masharti anayotaka yeye. Kwa hiyo ni vyema hizi kamati au baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti likajua mapema huyu mwekezaji anataka kuwekeza, yeye anataka kuachieve nini na halmashauri itapata nini. Hiyo itakuwa nzuri, hata hawa wajumbe wote watakuwa wako sawa na pia watakuwa na uelewa wote wa pamoja kuliko hivi kwenye kikao kama hiki wanaanza kuhoji hiki hiki kile na hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ili swala la uwekezaji, jengo likikaa pale mbele, kila mtu atakuwa anajua nini kinaendelea hapa, na ni vyema hawa waheshimiwa madiwani ambao ni wawakilishi wetu wa wananchi wakawa wanajua kwa uwazi zaidi. Asante mheshimiwa. Mbele yenu naitwa Mariam Nyoka. Nimekuja kwenye baraza kwa sababu najua ni baraza la robo ya pili ambao ni vikao vya taarifa mbalimbali, na mimi leo nimeona nihudhurie kwa sababu nilikuwepo hapa tangu jana kwenye kikao chetu cha RCC, lakini nikaona si vyema nikaacha kikao hiki nije nishiriki nione mambo yanayoendelea. Mheshimiwa Naibu Meya, kwa kweli nimefurahishwa sana. Madiwani hao wamekuwa wakihoji namna halmashauri yao inavyokwenda. Kwa kuwa wao ni wawakilishi wa wananchi, lazima wajue nini kinaendelea kwenye halmashauri yao. Wale wananchi wanatamani kujua huku ndani nini kinaendelea, lakini kwa uwakilishi huu kwa kweli nawapongeza waheshimiwa madiwani wote. Kazi nzuri. Kuanzia nimekuja nimekuta wanaongelea swala la upangaji wa kamati. Ni kweli haki yao kujua, haki yao kujua wako sehemu gani, na hata pale viongozi wa chama naona hata wao pia wanafurahishwa na waheshimiwa madiwani namna wanavyoitendea haki halmashauri yao, na hasa kikao hiki muhimu. Mheshimiwa Naibu Meya, mimi sina mengi, lakini mambo mengi yanayotekelezwa na halmashauri yetu nayaona, sio mimi tu, tunayaona sio tu wabunge, hapana, ni taifa zima tunaangalia halmashauri kwa halmashauri. Halmashauri yetu imepiga hatua kubwa sana. Mimi nilikuwa mtendaji wa kata hapa. Nilikuwa mtendaji wa kata hapa, wakati huo meya alikuwa marehemu Manya na hata mzee Mbimbo nafikiri. Lakini niliondoka hapa nikahama nikaenda kuwa afisa mipango Temeke. Kuanzia nilipokuwa nilikuwa nikifuatilia maendeleo ya hapa. Je, nilipokuwepo hapa ni sawa na hivi leo? Lakini mambo mengi yamefanyika. Tumeona ujenzi wa madarasa unaendelea, vituo vya afya, zahanati, barabara na mambo mengi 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 yanaendelea. Mimi ninawapongeza sana watendaji wetu pamoja na waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mkurugenzi wetu, meya wetu pamoja na naibu meya. Kwa kweli halmashauri imepiga hatua kubwa mno. Hata huko nje tukipita tunaona mambo yanakwenda. Kwa kweli mimi sina makubwa sana kuambia, lakini kikubwa zaidi ni ushirikiano kwa viongozi wote. Twende na kauli mbiu moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri oye!